Ya manabii wa uongo, hatusemi kwamba manabii wa kweli hawapo. Manabii wa Mungu wapo. Eliya, Mungu akamwambia bado, akasema Eliya, nimebaki peke yangu nabii wa Bwana. Mungu akamwambia wapo na wengine, lakini waoga, wamejificha, hawawezi kupambana na shetani uso kwa uso, lakini wewe wasaidie, simama kwa niaba yao. Na mimi nasema nataka niachilie nguvu ya kinabii, nguvu ya moto wa Mungu ikufuate pale ulipo. Kama una kansa ndani itayeyuka, kama una kisukari ndani kitayeyuka, kama una pressure itaondoka, kama umelogwa ukucha utakupa mbali, kama umetupiwa vipande vitakimbia vyenyewe virudi vilikotokea, maana wewe ni hekalu la Bwana. Vipande sio nafasi ya maisha kwako, majini hayafai kukaa kwako, mizimu haifai kukaa kwako, kila uchafu hautakiwi kutajwa juu yako. Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Shika mahali una tatizo. Kama ni usoni kwenye macho, shika macho. Kama ni kifua kinabana, shika kifua. Kama mwili hauna nguvu, weka mikono yote kichwani miwili. Kama mwili hauna nguvu, unaishiwa nguvu. Kuna mwingine tu unasikia tu kuishiwa nguvu udondoke. Kama unatembea na kizunguzungu, tunataka leo ni mchape yule mchawi, kwa sababu leo ni siku ya kuponda kichwa. Leo ni siku ya kuponda kichwa. Tunataka tumponde kichwa shetani. Tunataka tumponde kichwa yule joka. Tumponde kichwa. Na Mungu wa majeshi anataka kuachilia uweza wa nguvu zake. Nataka niombe.